Mr. Lee anambia, "Abdul, you see the life of Cape Town. This Abdul, the life of Cape Town, Abdul. When you involve with this, your life is become short. Leave this, Abdul." Na hicho Babu Sefu, yani ndo kimenionyesha kwa ndugu yangu Bunju. Sababu Bunju kaja pale, mimi nimempokea, lakini hakuwa na muda mrefu kapoteza maisha. Sasa ile yote vile alivyokuwa ananiambia Mr. Lee, "Abdul, don't involve with this." Na kila nilivyokuwa namkataza ndugu yangu Babu Sefu, achana na vitu hivi, asikii. Basi siku ile Babu Sefu hao Jumatano tukarudi mpaka nyumbani. Tufika home, Mr. Lee akaacha gari nje, huyo akaingia ndani. Nikamuuliza, "Mr. Lee, why you leave the car outside?" Anaambia, "I got somewhere to go, Abdul. If you got a time, Abdul, you can clean my car outside and inside." Anaambia kama unao muda unaweza kunisafishia gari yangu ndani na nje. Nikaona da, huyu ananiambia mimi kama ninao muda, ananiambia nimsafishi. Basi nikaingia ndani Babu Sefu, nikachukua vitu vya nikamsafishia ile gari yote ndani, nikatoa toa makapeti, nikatoa toa vumbi ndani, vyote fresh, nikarudisha makapeti yale vizuri tu.
Msafishie.
Nikaa nimekaa nje sasa. Sasa huyu akitoka na mimi niende zangu Guguletu, niende Mining Bag nikamuone Bunju. Nikarudisha vitu vyote ndani, nikaa nimekaa nje. Kweli hakufika hata saa 10, saa ngapi? Hata saa 1, yani haikuchukua hata lisaa, mara namuona huyu anatoka. Anambia, "Abdul, I'm going somewhere, there is a meeting somewhere." Nikamwambia, "Okay. Oh, you want to go with me?" Nikamwambia, "No, Mr. Lee, today I'm tired." Ah, okay, I know you tired. All of the time you tired. Yani anambia nakujua kila muda umechoka.
Ndio umechoka.
But Abdul, you don't want to go with me, but you mustn't go anywhere. You must be here inside the house. Yani kama mimi sitaki kwenda na yeye, basi mimi nisiende koko, niwepo pale pale nyumbani. Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee." Huyo achukua gari yake anaondoka. Ah, nasema leo Alhamisi inakuwaje? Lakini nikasema acha mimi ngoja nikamtafute Bunju, ngoja nimtafute ndugu yangu Babu Sefu. Bunju kicha wangu ulikuwa nampenda sana.
Ndio.
Alikuwa nampenda sana yule Sele. Basi unaambua nikatoka pale home nikaenda Rylands pale nikapanda gari mpaka Mining Bag. Yaani hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupanda gari kutokea Rylands nikaenda straight mpaka Mining Bag. Yaani mi lazima nikipanda gari nishuke Tambo Square niende Guguletu kwanza alafu ndo niende Mining Bag. Lakini hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza nimeipanda gari mpaka Mining Bag taxi rank. Mle ndani watu wote makaladi Babu Sefu. Yaani mimi peke yangu tu ndo kama hivi nilivyo. Kina mama nani wote makaladi mle ndani, wanaume nani wote. Kila unayemuona Mining Bag Babu Sefu ni gangster. Umu kumechorwa, umu kwenye uso, umu. Yaani kama vile design za Makonde, si unajua Makonde?
Kama ile chale.
Eh, sasa wao ni matatuu yani kwenye uso. Machozi sijui umu mtu analia sijui yani basi mambo ya mpaka taxi rank pale nikateremka taxi rank. Babu Sefu, yani vile nilivyoshuka ile taxi rank vile nilivyoangalia ile taxi rank nikasema yapo kweli hapa hii ni Mining Bag. Yani wale wanaitisha abiria wale wote magangster Babu Sefu. Wote kila unayemuona bunduki winji Eh, unaambiwa dakika kadhaa pale nilivyoshuka tu pale, hapa siangalii kitu, siangalii hata mtu, naambiwa uone shuka nenda zangu.
Winji winji.
Mwenyewe nilitoa kofia ya salamu aleikum mle mle kwenye gari kwanza, nikaitoa kofia yangu ya salamu aleikum nikavaa. Nilipovaa ile kushuka tu, asalamu aleikum puta, ambia aleikum salam. Wote Waislamu wa magangista, huyo nikajichora mpaka Craven Road Mining Bag katika mtaa ule wa Bunju wanapotulia kweli. Nikahesabu nyumba ya kwanza mpaka napata ile geti lake, nikagonga kaka kaka, Msikia Bunju anauliza, Vazi Jaiman? Kaambia Ras Kajole. Ah, kuja ndugu yangu. Naambia haya, akanifungulia paka nikaingia ndani, akafunga. Anambia da bwana, kicha wangu na wiki sasa hivi naenda na siku 3 tokea nitoke kule Table View hatujakutana. Anambia vipi ndugu yangu? Anambia poa tu Manikadiole. Maisha yanaenda vipi? Naambia nakwenda fresh tu ndugu yangu. Na wewe vipi? Anambia poa. Nikamwambia lakini Bunju, yaani kabla sijakaa kuongea mengi, lakini hii hapa hii sio shughuli ndugu yangu. Hii sio shughuli wewe kukaa hapa mlangoni. Yaani siku yakitokea mapigano wewe ndo mtu wa kwanza hapa mlangoni.
Wa kwanza unajicholesha
Kwa sababu watu watakuja watagonga hapa, watataja hata jina la mtu yoyote yule ambaye anayejulikana wa hapa. Wakiingia hapa wanaanza na wewe. Bunju anaambia Manikadiole, hapa hapa haiwezekani. Hapa si umekuja umeona kuna nyumba ngapi hapo nje zina masela? Nikamwambia kuna upande nilotokea mimi kuna nyumba kama mbili hivi nje zina machizi. Anaambia hao wote au ndo kwao. Ukienda hivi barabara hii vile vile kuna nyumba mbili upande huu na huu, zote zina masela wamekaa nje.
nje
Anaambia hapa ndo hii ndo headquarter yao. Yaani mapigano mpaka yakifika hapa ujue huko tayari watu washadondoka sana mpaka wakifika hapa kwenye hili geti.
shadondoka
Wenyewe wanapaita black gate, yani geti jeusi.
geti jeusi.
Naambia Bunju, kweli hao machizi walokaa mtaa huo? Naambia wote HL, wote hao hadi Living Kings, maisha magumu mfa wote hao.
Mm. Mm.
Yaani usizanie kabisa hapo utakuja kuchukua eti uje kutoa bunduki labda ukungutishie hela, uwezi.
Mm.
Nikamwambia lakini ndugu yangu angalia, usiseme hivyo ukategemea hivyo. Kuna mtu mwingine atakuja kimya kimya anaambia Manikadiole haiwezekani. Yaani hapa huwezi amini Manikadiole, hapa nilipokaa ujue hapa hapa kuna pampu gani mimi nimepewa.
Eh? Anakwambia
Naambia anaambia hapa hapa nilipo na pampu gani nabeba risasi 5. Ngoja nikuonyeshe. Babu Sefu, sikuamini kicha wangu. Sikuamini.
nakuamini.
Unajua meza za plastiki si zina miguu minene, eh?
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile meza ina mguu mmoja ule ndio imetiwa bunduki.
Bunduki.
Alafu ule mguu umechongwa kwa moto, ule mkono wa bunduki uko nje, alafu ile meza ikaja ikawekwa juu.
Mm. Juu.
Yaani akibidua ile meza anachomoa bunduki. Miguu minene ya plastiki imetumbukizwa ile bunduki, alafu huku ikachomwa, huku ile meza ikakatwa, kile kitako kaingia. Sasa ile meza aje akaa hapa juu kwenye miguu yake yote minne.
Mm. Mm.
Bunju akainua ile meza akaniambia toa mguu, nikautoa ule mguu, akanitolea pampu gani. Niambia waona hii Manikadiole hii hapa ipo hapa. Mimi mwenyewe nao mkwaju mdogo huu hapa.
Na hapa ipo
Bunduki yangu hii.
chele nani Bunju.
Bunju, bunduki yetu ile kule kule gugu letu anayo. Kamwambia haya ndugu yangu, kama unajiamini kama uko Baghdadi. Haya. Anaambia ndugu yangu, anaambia poa. Karudisha ile bunduki mle. Ana mbwewe 5 mfukoni kaziweka. Unajua pampu gani risasi yake kubwa kama kidole gumba cha mguu hicho.
Mm. Mm.
Pampu gani kidole risasi kama hivi Babu Sefu. Alafu hii ndefu kama hivi. Da, kaambia Bunju, lakini kicha wangu ujue maisha haya sio haya. Anaambia Manikadiole, nitafanya nini ndugu yangu? Sasa hivi mimi nimepumzika, sendi wizini. Juzi mission yetu imebounce. Si kila kutafuta unga katika ile nyumba kule, unga kumbe hamna mle ndani, si na yule mshikaji hajajua chimbo liko wapi. Yeye alijua unga uko mule mule kumbe mle ndani hamna unga.
Ndani
Naambia poa Bunju. Vipi lakini kichangu? Naambia fresh tu. Shakula Manikadiole? Nikamwambia mimi sijakula ndugu yangu. Pale pale akaitwa Sister Du mmoja. Babu Sefu akaenda akamletea vipande vya kukaanga vya kuku na mkate. Nikaa nakunywa na juisi pale nakula. Nakula pale. Siku imetoka Sister Du ndani huko amelewa. Ndani ya nyumba ile kaja Bunju.
ile
Who is him? Bunju anambia, it is my brothers. Ha, anamwambia Bunju, Bunju, I love you, brother. Akaja unaambia Babu Seif nimekaa kwenye kiti akanikumbatia, unaambia ilibidi nianguke na kile kiti mpaka chini, pepe, kalewa. Hilo jidada jinene. Nikaamka pale kwenye kiti. Ah, nikakiweka kiti sawa. Sorry, sorry my bro, sorry, sorry man. What is your name? Nikamwambia my name is Abdul. Mashallah, you're the Muslim. Naambia yeah. Okay. My message you going to get for the Bunju. Nikamwambia okay, okay. Huyo akarudi zake ndani.
Nda.
Namuuliza Bunju huyu vipi huyu? Bunju anambia huyu ndugu yake yule msela yule. Yaani mdogo wake yule jamaa anauza mada.
Madawa.
Kaambia poa. Anambia Manikadiole, unaona hawa watoki humu ndani, yani wakitoka humu ndani wanatoka na gari, lakini kutoka hivi kutembea tembea humu mtaani hawatoki, kwa sababu wa mitaa yote wanajulikana kwamba hawa ni ndugu zake mtu fulani.
Hawatoki.
Yaani huyu jamaa Babu Seif akitembea pia na gari, yani zinatembea gari mbili. Yaani yeye yuko kwenye gari yake na nyuma kuna gari nyingine ya 2.8 Hilux.
Machizi.
Yaani wanamlinda rais wao yani. Atembei na gari moja wa mchizi. Da, Bunju anaambia Manikadiole, na maisha ya kigangsta mazuri, lakini maisha ya kigangsta mabaya sana. Nikamuuliza kwa nini? Anaambia huwezi ukatembea peke yako, lazima utembee ulindwe. Nikamwambia sasa hamna maisha, kwamba maisha yenyewe ndo kama ni bora niwe maskini tu, lakini niwe niko huru, natembea koko.
Huru.
Anaambia bwana Manikadiole, yani hivi nilipokuja hapa nimeweza kujua vitu vingi sana kuhusiana na hao magangsta. Anaambia da, anaambia unamuona ujamaa, yani ujamaa au machizi wanaokuja hapa wote yani ni ndugu moja, ni namba yao ni 27.
Moja. Moja.
Nikamwambia namba yao ni moja vipi? Anaambia Manikadiole, yani hao 27 wote namba moja, damu moja. Wana staili mpaka zile za kwetu sisi Babu Seif, hata huku mababu zetu walikuwa nazo za kuchanganya damu.
Za kuchangia damu.
Anaambia hao wanazo staili hizo, na hawajali kama damu yako sijui ina vidudu au ina nini, Yani wewe unachanja hapa, unachukua damu yako na uwe unachanja, unapakaza damu, unapakaza na yeye damu.
Hawajali.
Ndio maana hawa hawaachani kabisa. Alafu kuna makaladi weusi wale, unajua makaladi weusi ndo wanang'oa haya meno ya mbele, meno yanang'olewa haya hapa, si kuna haya meno makubwa haya, alafu kuna meno madogo ya katikati yanatolewa haya katikati, ya chini na juu yanabakishwa haya humu makubwa. Anambia Bunju, Bunju ananiambia Abdul Manikadiole, ukiona vile ujue ni kabila lile la makaladi weusi. Yaani ndio staili yao, wanang'oa ya meno. Na sasa mpaka makaladi weupe nao pia wanang'oa. Na ukiona wameng'oa vile ujue ni makaladi ambao sio Mkristo na wala sio Muislamu.
Sio Muislamu. Hana dini
Hana dini yani. Yaani dini yao ni namba, ndo ndugu wao na ndo utamaduni wao.
dini
Ndio maana Babu Seif nakwambia ukikaa jela wana lugha wanaongea ambayo polisi hasikii, sijui nani hajui, hata mimi na wewe ambaye sio mtu mnamba namba usikii.
tunabobwaja
Na wana katiba yao. Bunju anaambia Manikadiole sio mchezo namba. Namba mimi nilijua kitu cha rahisi, kitu cha nini, lakini namba Manikadiole mbaya. Mimi mwenyewe nakaa nao sasa hivi lakini sitaki namba. Kila siku wananibembeleza hawa niingie kwenye namba, lakini mimi sitaki namba.
namba.
Ambia ndugu yangu muda ushakwenda, mimi nakuacha. Da, unaniacha Manikadiole, mimi nakuacha ndugu yangu. Sasa ngoja basi nipigie simu wale wajomba waliokuwa kwenye ice. Kweli anawapigia simu wale wajomba wako taxi rank.
Pale pale Mining Bag. Kabidi wakaja wakanipitia mi pale home. Kumbe vile wanavyoitwa wale wanipitie pale, au sio? Mi sijui, kumbe ile taxi zile, au sio? Ziko hizo nne za huyu mchizi anauza madawa.